Shalom. Nataka kuweka clear tofauti za wazi kati ya karama ya neno la maarifa na karama ya unabii. Wengi tunachanganya hapo kwenye karama ya neno la maarifa na karama ya unabii. Karama ya neno la maarifa ni karama inayompelekea mtu kwenye kujua. Inafanyeje kazi hii karama? Karama hii inafanya kazi pale ambapo unakuta mtumishi hamfahamiani kabisa, anakuja anakuhudumia wewe. Katika kuhudumia wewe, anakutajia mambo ambayo huwa yanatokea katika maisha yako. Anaweza akakwambia kwamba wewe iko hivi moja mbili tatu kwenye familia yako, iko moja mbili tatu, anataja vitu vilivyopo na vilivyopita. Mara nyingi karama ya neno la maarifa inataja vitu vilivyopo, haitoi direction kwamba ili pengine kama ni tatizo, ili tutatue tatizo tufanyeje. Haitoi direction yenyewe, inasema tu kwamba kama baba anaumwa, inakwambia baba anaumwa. Kwa hiyo utakuta mtumishi anakwambia baba yako anaumwa. Hiyo ni karama ya neno la maarifa, wala sio karama ya unabii. Kazi kubwa ya karama ya hii ya neno la maarifa ni kukuonyesha kwamba Mungu anakujua kiundani, sawa? Ni kukuonyesha kwamba Mungu anakujua wewe kiundani. Karama ya neno la maarifa. Na kwa wakati wote huwa inatupa taarifa ya mambo yaliyopita na mambo yaliyopo. Inatoka past mpaka present. Lakini karama ya unabii ni karama ambayo inatusaidia kujua mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu anasema nini, Mungu anataka nini. Ndio karama ya unabii. Ndio maana nabii yoyote yule tunamtem kama kinywa cha Mungu, kwamba atakachokinena nabii, atakachokisema nabii kinakuwa ni cha kweli. Kwa sababu gani? Ni Mungu ndiye aliyesema, kwamba nabii anatumika kama kinywa cha Mungu. Kinywa cha Mungu kitayasema mapenzi ya Mungu. Tofauti kati ya neno la maarifa na unabii. Neno la maarifa halileti solution, halituambii mapenzi ya Mungu ni nini, ila linatuambia kwamba kinachoendelea ni nini, kilichopita ni nini. Neno la maarifa. Karama ya unabii inatuambia mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu anataka nini sasa. Kwamba karama ya neno la maarifa inaweza kukusaidia wewe kujua kabisa kwamba dhambi imetawala katika hili eneo. Lakini karama ya unabii ndio itatujulisha kwamba Mungu anataka iweje, Mungu anataka tufanyeje. So kama wewe unatumika katika karama ya neno la maarifa, unatakiwa umwombe Mungu akusaidie utumike katika unabii, kwa sababu neno la maarifa tu peke yake haitoshi kusaidia watu, haitoshi kuwahudumia watu, kwa sababu utawaambia yaliyopo, baada ya kuambia yaliyopo hakutakuwa na kitu kingine cha kuwasaidia. Wengi wanatamani hii huduma kwa sababu inakuwa kama attractive fulani hivi, kwamba mtu umemwambia mambo yake nini, ameanza kujielewa. Pengine mtu umemtajia miaka yake, umemtajia jina la kwake, umemtajia maisha aliyopitia, anaona kabisa kwamba ya huyu ni mtumishi, anaongeza imani, lakini hakuna kitu cha kusaidia zaidi. Karama ya neno la maarifa inahitajika sana kwa watu ambao bado ni wachanga kiroho, kwa sababu ina still up ile faith ya mtu, yaani inainua imani ya mtu, kwamba mtu kuanza kutegemea kwamba pengine kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukisema, pengine kuna kitu ambacho Mungu anahitaji akifanye. Kwa hiyo hii karama ina still up ile faith. Lakini mtu ambaye amekomaa hahitaji sasa umtajie jina lake ili aamini kwamba Mungu anasema. Hahitaji umtajie miaka yake aliyozaliwa, hahitaji umwambie mambo mengi yanayohusiana na maisha yake ili ajue kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekupa wewe kwa ajili yake. Mtu ambaye amekomaa kiroho anahitaji prophetic ministry, anahitaji prophetic, hahitaji hiyo word of knowledge. Anahitaji sasa unabii sasa. Kwa hiyo Unabii unatumika kwa watu wote ambao pengine ni mchanga mpaka mkomavu. Hata Paulo alisema kwamba mnatakiwa kuwa na shauku na karama za rohoni, especially to prophesy. Hakuzungumzia word of knowledge. Kwa hiyo kama unatumika kwenye word of knowledge ama neno la maarifa, muombe Mungu akusaidie uprofesai, utumike katika unabii pamoja na hiyo neno la maarifa. Neno la maarifa likienda na unabii, mambo yataenda safi sana, lakini neno la maarifa likikaa peke yake, watu watashindwa kusaidiwa, watu watashindwa kutoka sehemu walipo kuenda sehemu nyingine. Mungu awabariki sana kwa usikilizaji mwema. This is Powerful Insight of God. We love you.